Na tunakushukuru sana kwa heshima ambayo umetupa, kwa sababu nafahamu leo hii kutakuwa na vituo vingi nchini ambavyo vimezinduliwa, vimejengwa vituo vya polisi, lakini wewe umeona imekupendeza uwepo hapa Mavurunza. Naomba tumshangilie sana Mheshimiwa Waziri. Jambo la pili ni kuwashukuru sana wananchi wa mtaa wa Mavurunza. Mheshimiwa Waziri, wakati tumekuja hapa kampeni mwaka 2020, moja ya changamoto ambayo wananchi wa Mavurunza walieleza mwaka 2020 ni kituo hiki cha polisi. Walisema kimekwepo muda mrefu, kimeshindikana kukamilika. Wananchi walikuwa wanatoa nguvu zao, lakini kidogo hamasa haikuwa kubwa. Wakanishirikisha mimi na timu yangu ya kampeni chini ya Chama cha Mapinduzi, tukaahidi kwamba tutaongeza chachu ili kituo hiki kikamilike kabla ya mwaka 2025. Kimekamilika hakijakamilika? Sasa ukiahidi kakamilika, si tunatupigia makofi, kuna ubaya? Kwa hiyo niwashukuru sana wananchi wa Mavurunza kwa moyo wao wa kujitolea. Lakini kila jambo linahitaji uongozi. Na tumshukuru sana Bwana Cleophas Malima na timu yake kwa ung'ang'anizi wake. Huyu bwana ni king'ang'anizi kweli kweli. Yeye mwenyekiti wa serikali ya mtaa, lakini pia mheshimiwa diwani na viongozi wa Chama cha Mapinduzi tawi la Mavurunza na kata ya Kimara kwa ujumla. Kila mara walikuwa wakinikumbusha kwamba kule Mavurunza kile kituo kisipokamilika tutakuwa na wakati mgumu. Kwa hiyo tunakushukuru Bwana Malima na timu nzima. Sasa Mheshimiwa Waziri, Malima anapenda sana kushinda G5. G5 hapa ni baa maarufu. Na kwa sababu hiyo leo hii nataka leo akapumzike G5. Naomba mkabidhi shilingi 100,000 na timu yako ikitoka hapa waende pale G5 akapumzike kama asante yangu kwao. Kwa hiyo Bwana Malima, kabidhi Bwana Malima leo ashinde pale G5 apumzike kidogo na timu yake kwa kazi kubwa aliyoifanya. Na matawi haya hasa Mavurunza na Milenia ya tatu, kwa msukumo wao na usimamizi wao, kila nikija ziara katika kata hii lazima wanilete hapa. Kwa hivyo viongozi wa CCM tunawashukuru sana. Na wala sitosita kusema ukweli kwamba ujenzi wa kituo hiki, tunajua kituo cha polisi, askari wetu hawana chama na watatoa huduma bila upendeleo. Ahadi zetu kubwa sana zilikuwa ahadi tano. Moja, kukamilisha kituo cha polisi cha Mavurunza. Ahadi ya pili ni kujenga hospitali ya wilaya ya Ubungo eneo la Baruti. Ahadi ya tatu ni kujenga kwa kiwango cha lami barabara ya Kimara Bonyokwa Kinyerezi. Ahadi ya nne ni kujenga kwa kiwango cha lami barabara ya Suka Golani. Ahadi ya tano ni kushughulikia barabara zingine za Milenia ya tatu pamoja na Mringo. Kwa hiyo tulikuwa na ahadi nyingi, lakini hizi ndio ahadi kubwa ambazo ahadi hizi, Mheshimiwa Waziri, tusipozitekeleza tuna changamoto kubwa mwaka 2025. Kweli si kweli? Nashukuru Mungu kwamba ahadi moja imekamilika. Nipigeni makofi sasa. Kituo cha polisi hiki hapa, Afande Chamriho ameshaeleza hapa. Leo jana nimekuja nikauliza, je, tayari tuna wateja humu ndani? Mkuu wa kituo akasema bado hamna. Na leo Mheshimiwa Waziri ameuliza, Kuna wateja tayari? Bado wateja hamna. Wateja wasiendelee kuwepo kwa sababu wananchi wa Kimara ni wema, wanatii sheria. Mheshimiwa Waziri, nakushukuru sana kwa nafasi ulionipa. Karibu tena jimbo la Ubungo, karibu sana Kimara. Asanteni kwa kunisikiliza.